Ndivyo sivyo? Naam, hii ni ndivyo sivyo. Ni pale konda anapobadilika na kuwa abiria ndani ya basi hilo na dereva anakuwa utingo. Ushafikiria atakayeliongoza basi hilo? Bwana, hii ni ndivyo sivyo. Sijui ni nini. Maana unaweza ukakuta hata mtoto anabadilika na kuwa mzazi na mzazi akawa mtoto. Ndio, usikatae kwa sababu hiyo ni ndivyo sivyo. Wabongo wanasema usikimbilie kumtongoza, jenga naye urafiki kwanza, huenda akawa na marafiki zake wazuri zaidi yake. Sijui kwa nini. Au nayo ni ndivyo sivyo? Sikiliza ujifunze. Samahani, hii ndo gari ya kuelekea Bagamoyo. Hiyo ilikuwa ni sauti ya kijana fulani hivi mtanashati mwenye muonekano mzuri na kifanya kinywa cha dada yote yule aliyekuwa ana via vya uzazi kamili kusema yes pindi anapopigiwa goti kwa ajili ya kuvishwa pete. Alimtupia swali hilo mhudumu wa basi aliyekuwa yuko mlangoni mwa basi hilo akiwa anakatisha tiketi. Aisee chali, sio Bagamoyo tu mpaka Dar inafika hiyo. Mhudumu mwenye rafudhi ya Kichaga alizungumza kwake anamfanya jamaa huyo aachie tabasamu. Akatoa kiasi cha pesa alichokuwa kinahitajika kisha kazama ndani ya basi hiyo baada tu ya kukatiwa tiketi. Akasonga nyuma kabisa ukitafuta sila kwa ameandikiwa, hatimaye aliipata. Akasema karibu na siti ambayo upande wake wa dirishani ilikuwa na mrembo fulani hivi aliyekuwa akihamasisha kweli kweli kwenye swala zima la ngono, kuanzia mavazi aliyovaa, sura mpaka umbo lake. Alivaa gauni fulani hivi fupi la mpira ambalo lilikuwa limeacha sehemu kubwa mapaja yake wazi. Alikuwa na umbo fulani hivi, wenyewe wataalamu wa mambo wanaita 8 figure, yani ile nane yenyewe kabisa. Ukichanganya na rangi ya chungwa iliyokuwa imekoza katika mwili wake, vilimfanya kabisa awe na muonekano mzuri mno. Nywele zake za kusuka wala kukata, alizikusanya pamoja kisha akazibana kwa nyuma hivi. Hai, jamaa alimwachia salamu hiyo binti. Binti alipokea salamu hiyo bila hata kuonesha dharau wala nyodo. Hiyo ilikuwa ni kinyume kabisa na muonekano wake. Wanawake wengi wanapojiona kwamba wamejaliwa uzuri, basi waga na nyodo sana pamoja na dharau sana yani. Hujikuta kama sio wao wale ambao wanachuma kwenye tundu dogo chafu kule maliwatoni wakiwa wanatoa vitu mwilini mwao. Hiyo ilikuwa ni tofauti kabisa na binti huyo. Jambo hilo lilimfurahisha sana kijana yule. Akaikalia siti yake huku akiwa amelijenga tabasamu pana sana usoni mwake. Binti baada ya salamu ile aligeuzia uso wake nje kupitia dirishani huku mikono yake akiwa ameikunjia kifuani mwake sambamba na midomo yake kufumbia kwa ndani. Unaambia sio kwa uzuri uliozidi kuonekana kupitia pozi hilo jamani. Hakika alinoga, hata picha yake ukiipata tu na kuweka kwenye wallpaper kwenye kioo cha simu ya mwanaume yote mwenye mambo mengi kule chooni. Jamaa alibaki amejenga tabasamu usoni mwake huku anatafakari namna ya kuweza kumwanza kumuongelesha binti huyo. Baada ya ukimya muda mrefu, jamaa ndiye aliyekuwa wa kwanza kukata ukimya huo. Hivi hizi gari waga zinatoka saa ngapi? Yule binti amegeuzia jamaa uso wake na kumtizama kabla ya kuanza kuzungumza. Sijui ni mpaka wajaze, huku akigeuza uso wake na kutazama kwenye siti za nyuma. Hey, kumbe ndo hivyo. Lakini zishakaribia kujaa. Alizungumza huku jamaa yeye mwenyewe akiwa anaangalia siti za nyuma pia. Wakarudisha nyuso zao uelekeo wa kawaida wa basi hilo. Hivi unaitwa nani vile? Naitwa Joyce. Huku akitabasamu sambamba na kugeuza uso wake kumtazama jamaa. Wow, jina zuri. Kumbe una dimples pia. Aisee, mrembo sana wewe. Joyce akajikuta akichekelea tu kwa kuinamisha kichwa chake chini. Hilo lilisababisha dimples kuzidi kuonekana kwenye mashavu yake yote mawili. Joyce, wewe waelekea wapi? Da ama? Ya, Dar es Salaam. Oh, sawa. Embu siku nitafika huko na naamini kwamba utakuwa mwenyeji wangu, si eti eh? Wewe tu, kwani naishi wapi? Bagamoyo. Wow, kumbe nami utakuwa mwenyeji wangu nikitaka kwenda Bagamoyo kwenye miji ya kiutumwa eh? Haina shida. Na hivyo siishi mbali kabisa kutokea hapo, basi mbona utafurahi? Kweli eh? Ya. Basi sawa. Ukimya ukakatiza kati yao, lakini ukimya huo haukudumu muda mrefu. Joyce ndiye aliyekuwa wa kwanza kukata ukimya huo. Hivi naona unaitwa nani? Hans. Wow, Hans. Jina zuri sana. Unanikumbusha boy fulani hivi nilikuwa nasoma naye sekondari, naye ni mcheshi hivi hivi kama wewe. Na ndo alikuwa akiitwa kwa jina hilo hilo. Na pia alikuwa na kipaji sana cha kuandika hadithi. Sijui bado yupo hai yule jamaa, na kama yupo hai akawa ameendeleza kipaji chake basi atakuwa yuko mbali sana yule. Wakinasi ndo tulivyo bwana. Wacheshi sana alafu tuna vipaji hivi hivi. Tena kwenye kupenda sasa ndo kiboko yani. Tunajua namna ya kuenzi penzi sana. Toka hapa. Wote wakajikuta wakicheka.
Basi huo ndo ukawa mwanzo wao wawili kufahamiana. Hans pamoja na Joyce walibadilishana mawasiliano na kila mmoja kubaki na ya kwake kwenye simu yake. Kumbuka hapa na kusimulia simulizi ya hivi ndivyo sivyo, yani kile unachozania kumbe sio chenyewe. Subiri kwanza. Basi ilianza safari na baada ya masaa yasiyopungua 9 basi lilifanikiwa kuingia ndani ya stendi ya magari Bagamoyo. Hans alishuka baada ya kuagana na Joyce. Alishuka wakati ambao stori na mazoea karibu yao yalikuwa yamepamba moto kweli kweli, lakini hakuwa na tabu, akaweka sawa kwa kuaidiana kuweza kuonana tena. Basi iliendelea na safari, wakati huo Hans akielekea nje ya stendi hiyo anakoegesha magari madogo yakiwemo na taksi. Akapokelewa na jamaa mmoja aliyekuwa nje hapo na gari aina ya Passo. Akazama ndani baada ya kufunguliwa mlango. Safari ya kuelekea nyumbani kwake ikawa imeanza. Maisha yalizidi kusonga huku Hans na Joyce wakiendelea kuwasiliana bila siku kupita mbele bila hata mmoja kuzungumza na mwenzie. Mazoea yalipamba moto huku akiwa anapigiana simu muda wote ule hata usiku mrefu. Na tena kuna muda alikuwa anazitumia sauti za mahaba kwelikweli kuzungumza, lakini cha ajabu hakuna hata mmoja aliyemwambia mwenzie kuwa anamhitaji kimapenzi. Japo dalili za jambo hilo lilijionyesha kwa wote wawili, lakini hakuna aliyefunua kinywa chake na kumweleza mwenzake hisia tofauti na maongezi ya kimaisha tu. Maisha yalizidi kusonga. Wiki moja baadaye, saa 1 usiku, wakati Joyce alipokuwa yupo kitandani huku mwili wake ukiwa umepambwa na kanga moja pekee nyepesi, simu yake ambayo ilikuwa pembeni yake ambapo alikuwa akiwaza kuikamatia ili amchokoze Hans kwa kumtumia ujumbe ilianza kuita. Alijibilingisha na kuichukua simu hiyo, kisha akabadilisha staili ya kulala na kuangalizia juu makalio yake makubwa yenye kutepeta fulani hivi kwa sababu ya kukosa kishikizo kwa ndani, yani kufuli. Wow, ni Hansi. Alizungumza kwa furaha baada ya macho yake kukutana na mtu aliyekuwa akimwazia moyoni mwake kwenye kioo cha simu yake. Akaipokea. Ya, huwezi amini Hansi. Yaani sasa hivi nimetoka kukumbuka. Sasa nataka kushika simu ndo naona ukiwa unapiga hapa. Alichombeza huku akibadilisha mlango kujigeuza na kumfanya lale chali. Kutokana na pilikapilika za kunyanyua, kanga aliyokuwa amejifunika ikafunguka na kusababisha maembe yake sindano kifuani yawe wazi. Sema kia Mungu. Kweli vile mama yangu mzazi. Basi mioyo inazungumza. Kwa kweli Hansi. Joyce alizungumza kwa hisia zote huku akichezechezea maembe yake sindano kifuani mwake kupitia mkono wake wa kuume ambao ulikuwa uko huru, wakati ule mwingine ukiwa umeshikilia simu sikioni mwake. Sasa nimekupigia hapa, nataka nikuombe kitu kama utakubali. Kitu gani Hansi? Usiwe na shaka, ni wewe tu yani. Kesho nataka tuonane. Wapi? Hata huku kutusi unaweza kuja. Kwako wewe nitaanzaje sasa kusema siwezi? Huku akitabasamu, nitakuja Hansi. Basi ngoja nikutumie nauli. Hamna shida. Haya, basi nikuache upumzike maana na mimi hapa kuna majukumu hivi namalizia hapa. Majukumu yapi hayo? Majukumu fulani hivi lakini haina shida. Okay, usiku mwema eh. Na wewe pia. Simu ikakatwa. Joyce alibaki mwingi wa tabasamu wakati simu aliyokuwa ameigandisha sikioni mwake akiwa tayari ameshaitoa juu ya kitanda. Alipokea mtetemesho wa simu hiyo sekunde chache baadaye, akanyanyua. Baada ya kuipeleka simu hiyo karibu na uso wake, alikutana na ujumbe kutoka katika mtandao wa kipesa. Alishtuka baada ya kukuta ametumiwa 300,000 shilingi za Kitanzania. Akanyanyua pale kitandani na kuketi. Hivi naota au nimekosea kusoma? Ni 30,000? Huku akiwa anaangalia kwa umakini ujumbe huo, bado kiasi kile kile cha 300,000. Yaani 3 1 ikifuatiwa na 0 0 2 zilizotenganishwa na alama ya mkato kabla ya sifuri nyingine tatu zilizokuwa zikiendelea kuonekana kwenye kioo cha simu hiyo. Ni nauli tu ama? Huyu mwanaume sana wa kumtumia kisawasawa huyu. Nisifaje masihala kwa huyu mwanaume. Akichelewa kuniambia nitamwahi mwenyewe. Hao ndio wanaume wa kuwa nao bwana. Anajisemea Joyce akiendelea kutazama tu ujumbe ule kwenye simu yake. Ikabidi ampigie kabisa simu kumshukuru. Tukiwa tunaendelea na mkasa wetu, basi nitumie nafasi hii kukutambulisha YouTube channel mpya kutoka hapa Simulizi Mix Entertainment inayoitwa Simulizi Fupi. Hiyo ni maalum kwa ajili ya simulizi fupi tu, yani ambayo itakuwa inaanza mwanzo mpaka mwisho kabisa ndani ya video moja. Hebu fikiria hiyo burudani bwana. Cha kufanya wewe tu subscribe sasa hivi channel iitwayo Simulizi Fupi, halafu kama mkawa burudani tu. Lakini pia hakikisha umesubscribe YouTube channel Simulizi Mix, maana hiyo ndo babu kubwa yenyewe kwa burudani za kukata na shoka. Na pia usisahau kuwajuza na wengine kuhusu channel mpya Simulizi Fupi, na waambie kwamba wahakikishe kwamba wamesubscribe. Haya, tuendelee na mkasa wetu.
Alimshukuru na Hansi alimwambia kwamba usijali, hiyo ni pesa ya nauli ya kwenda tu na atakaporudi atampatia nyingine. Kumbuka simulizi yetu inasema kwamba ndivyo sivyo, yaani unachodhani ndio, kumbe sio. Subiri kwanza. Kisha wakakata simu. Lakini Joyce akiwa bado yupo kitandani hapo, kuna wazo lilimjia. Wazo lenyewe lilikuwa ni kwenda kwa rafiki yake huko Bagamoyo. Kiasi kile cha pesa kilimpa uoga. Hivyo akahisi kwamba kuna jambo baya ataenda kufanyiwa. Sasa ili kujengea kinga, aliwaza kwenda na rafiki yake. Alimpigia rafiki yake huyu aliyekwenda kwa jina la Shumaira. Baada ya simu kuita kwa muda mrefu ikapokelewa. Niambie Joy. Shumaila ambaye wengi wanapenda kumkatishia kwa jina la Shumi, ilisikika sauti yake sikioni mwa Joyce mara baada ya kuipokea simu hiyo. Fresh shogangu. Wapi hiyo? Mbona sikia kelele kelele? Viwanja mwali wangu. Nashangaa mbona sikuoni shogangu, unayumba sana ujue. Hicho kicheko cha kwangu wadau. Kumbuka mwanzoni mwa story tulisema kwamba usikimbilie kumtongoza, jenga naye urafiki, pengine na marafiki wazuri kuliko yeye. Hebu ngoja tuone mchezo unaoenda kuchezwa hapa. So hivyo bana, si unajua kwamba leo Jumamosi mdingi haingii kazini usiku. Japo bi mkubwa yupo kazini lakini mzee ndo kazingua yani. Ndio maana nimeshindwa hata kutoka usiku. Mimi si unajuaga zangu aisee. Ningekuja tu. Vipi, umepata buzi gani la kulidungua? Kuna gogo mmoja hapa amepagawa na rangi bwana. Si unajua wanaume hao weusi kama pila la matrekta wanavyopagawaga sana na wanawake weusi. Haya maneno naongea kwani mwenyewe hayupo hapo? Ametoka ameenda kupunguza maji kwa chooni. Kwa hiyo umeenda na nani? Nipo na Mima hapa. We, kwa hiyo nimekosekana mimi tu? Nakwambia toroka uje bwana, tumalize pesa zake kabisa huyu mwamba. Wapi? Sikiliza sasa. Hauwezi kusogea pembeni maana kuna kelele sana hapo. Bwana wewe, zungumza tunakusikia. Haya, kesho kuna kijamaa kimoja hivi kihandsome fulani hivi kimenishobokea hapa sasa. Kinanionyesha kwamba kina pesa. Kama nitumia kama 300,000 hivi eti hiyo nauli tena ya kuendea tu. Sipati picha wakati wa kurudi tena kama akirudi sipo mwenyewe. Sijui umeona hapo. Sasa wewe unataka nini hapo? Kampani au? Sasa je, unajifanya kama hujui? Saa ngapi sasa niambie, nimpange mdangaji mwenzangu hapa? Mapema tu, si unajua kule mbali bwana, nataka niwahi kurudi. Kwa hiyo nauli ipo? Nyinyi tu. Basi haina tabu hiyo, imeisha hiyo. He, shoga baadaye jamaa huyo hapa anarejea. Simu ikakatwa. Joyce alibaki na tabasamu pana kweli kweli. Alirusha simu kitandani kisha akajilaza. Majira ya saa 9 ikiwa inaelekea saa 10 za jioni, Joyce alikuwa na mashoga zake wawili, Shumi na mwenzake Mima na Jamila pia. Walikuwa wakishuka daladala ndani ya stendi ya Bagamoyo baada ya Joyce kupewa maelekezo na Hans. Huyu Jamila sijamweka katika kundi la mashoga zake kwa kuwa huyu alikuwa ni mdau wa kazi. Alimchukua kama kinga kwake ili hata kama atakapochelewa kurudi hadi mama yake akawahi kurudi, basi pasiwepo na tatizo lolote lile. Hiyo yote ni kwa sababu tu Jamila alikuwa akiaminiwa sana hapo nyumbani. Uaminifu wake na kujituma kwake kulijenga imani kubwa sana kwa wazee wake na Joyce. Joyce akaendelea kupewa maelekezo aelekee nje, ambapo alienda na rafiki zake hapo pamoja na Jamila alokuja nao. Hao walikutana na gari ndogo aina ya IST iliyokuwa imekuja kuwapokea, lakini dereva wa IST hiyo hakuwa Hansi mwenyewe. Safari ya kuipeleka alipo Hansi ikaanza. Wakiwa katika gari hiyo wakaanza kutoa kutumiana message. Aliyeanzisha hiyo alikuwa ni Shumi aliyekuwa ameketi siti za nyuma pamoja na Jamila kumweleza Joyce aliyekuwa ameketi siti za mbele. Shoga, upo serious? Yaani IST? Joyce aliutazama ujumbe huo kisha akaanza kujibu. Alijibu kifupi tu, mwenzangu. Unaweka kwamba hela zipo au tumekuja kuchomea na muda tu? Hata najua basi. Hebu ngoja tule mtole tu, nyama ziko chini. Ila asija katembezwa mtu kwa miguu hapa mpaka dae. Sio miguu tu. Kumbuka mitungo haikosagi. Asa tuombe tu hata nguvu ya kunywa mguu tuipate. Na hivyo wacholagi kumla mtu kitako tena mtungo. Si mnaona dereva mwenyewe acheki huyu. Ujumbe kutoka kwa Joyce uliangua vicheko vya chini chini kwa mashoga zake wawili waliokuwa siti za nyuma. Joyce masikio yake alipokea kicheko hicho, lakini hakutaka kugeuka kwa sababu alijua kama ageuka basi angesababisha kicheko hicho kiongezeke. Muda wote Jamila alikuwa kimya tu, na kwa kuwa alikuwa ameketi karibu na mlango aliwaachia nafasi nzuri Shumi na Mima kuendeleza umbea wao. Dereva gari hilo aliendelea tu kukanyaga mafuta akiwa serious bila kuzungumza na yeyote.
Dakika 10 baadaye gari hiyo ikawa imepaki nje ya baa nzuri iliyokuwa imekaa kwa utulivu sana. Baada ya kusimamisha, dereva alitoa simu yake na kuiweka sikioni kabla ya kuzungumza maneno mawili tu kisha akakata. Tumeshafika hapa. Muda huo huo Hansi alitokea upande wa ndani wa baa hiyo na kuelekea katika gari hiyo. Alipofika alishangaa kidogo baada ya kumwona mgeni wake amekuja na wageni wengine tena bila hata ya kupewa taarifa. Ila akapotezea mshangao huo. Akawapokea na kuelekea nao ndani baada ya kuagana na dereva huyo wa IST. Shumi na Mima walibaki nyuma wakati Hansi na Joyce wakiwa mbele yao huku wakiwa wanazungumza mawili matatu kipindi wanaelekea ndani. Muda huo wote walikuwa wakimsifia Hansi bila kumsahau shoga yao, kuambizana kwamba safari hiyo alijua sana kuchagua. Walifanikiwa kufika meza moja na kuketi. Huo ndo ulikuwa muda mwafaka wa Joyce kuwatambulisha watu waliokuja nao kwa Hansi, alikadhalika Hansi kwao. Umesema naitwa Hansi, mbona utambulisho haujatosha? Shumi alizungumza kwa staili fulani hivi iliyokuwa na utani ndani yake. Kwamba mlikuwa mnatakaje? Jiongezeni bwana. Joyce alizungumza. Hansi muda huo alibaki kimya tu tangu awapatie salamu baada ya kutambulishwa. Na hata kwa upande wa watu aliokuwa amefika nao Joyce mara hapo, Jamila hakuonekana kuwa mwongeaji zaidi ya kutabasamu kila lilipokuwa na swala la kuchekeshwa. Haya bwana, wakubwa tushaelewa, Mima akadakia. Ila Hansi ni muhandsome kweli kweli. Shumi naye akachombeza. Inatosha. Hansi baba, wazo wetu awe ni rafiki zangu na wajua mwenyewe. Hamna shida. Nadhani sasa ni muda mwafaka nikamuita mhudumu awasikilize mnachokitaka eh. Huku akigeuza geuza shingo yake huku na kule. Alimuita mhudumu na mhudumu alipofika alimsikiliza kila mmoja alichokuwa anahitaji kula. Siku hiyo alikula mpaka wakasema basi. Na aliyekuwa akiwahamasisha kuagiza wanachokitaka hakuwa mlipaji mwenyewe bali alikuwa ni Joyce. Alafu alifanya hivyo bila hata kupima kiwango cha pesa cha aliyemuita yeye peke yake, akaja na convoy. Baada ya kumaliza kupata chakula, Hansi aliwachukua wote na kuwaingiza katika gari yake ndogo aina ya Harrier na kuanza kuwazungusha sehemu zote za starehe. Hadi saa 12 ikawa tayari wamesharidhika. Sasa nadhani ni muda mwafaka wa kuwapeleka stendi ili mkachukua usafiri, au unasemaje mrembo? Huku akimtizama Joyce aliyeketi siti ya ubavuni mwake. Sawa tu, lakini hatuna nauli ujue. Huku akijifanyisha kama mwenye aibu fulani hivi. Ah, hilo halina shida. Tutapitia benki hapo eh. Sawa. Akaondosha gari tayari kuelekea kwa maeneo ya stendi, lakini kabla ya kuingia stendi akaelekeza gari kwenye ATM ya benki iliyo karibu na maeneo ya stendi. Alishuka kwenye gari na kuanza kuzipiga hatua kuifuata benki hiyo. Mule garini aliwacha Joyce pamoja na wenzake. Baada ya kisha alipo hatosikia wanachokizungumza, Joyce aligeuza shingo yake nyuma kule alipokuwa ameketi wenzake. Mmeona mambo hayo? Sasa hapo kama ni chini 500,000 sijui. Maana alijua nakuja peke yangu tu akanipa 300,000. Je, hapo tupo wanne? Nawaambia hapa kama sio 5 basi juu yake. Hii ndio raha ya kuwa na wanaume ambao hawana stress kama Juma kishingo wenu yule. Mwenzetu inabidi tuambie umechimba dawa gani? Dawa wapi, ni mapenzi tu wewe. Nimempa vitu konki ambavyo hajawahi pata. Konki wapi? Mbona sisi tunatoa lakini hatujapata kama yako wewe? Wewe umegawa kubwa mwenzetu. Ah, wapi? Michezo mimi sio yangu kabisa. Lakini tuseme kwamba ni nyota tu bana. Rafiki zake hao walizidi kumshupalia tu. Ila muda wote huo Jamila alikuwa yuko kimya. Baada ya kufanikisha, Hansi alirejea ndani ya gari. Aliketi kwenye kiti huku akifungua mlango, akampatia kiasi cha pesa Joyce akiwa anamchombeza. Hiyo itakuwa ni ya nauli. Joyce baada ya kupokea tu pesa hiyo akaanza kuihesabu kama vile alikuwa akilipwa mshahara. Mara, da, mbona kiasi kidogo sana? Haitoshi kabisa kwa nauli. Alizungumza Joyce baada ya kumaliza kuhesabu kiasi kile cha pesa, huku uso wake ukionyesha kabisa kwamba kutokuridhia kiasi hicho. Hansi alimgeukia na kumtazama kwa mshangao sana, lakini akauondosha mshangao upesi usoni mwake kisha akazungumza. Oh, okay. Haina shida. Akaingiza mkono mfukoni mwake na alipoutoa alitoka na wallet. Alifungua na kutoa kiasi cha pesa bila kuhesabu kisha akampatia Joyce. Kilikuwa ni kiasi chote alichokuwa nacho kwenye wallet hiyo. Bila yeye na Joyce akakipokea, na alipohesabu ilikuwa ni kiasi cha 600,000. Alipochanganya na ile aliyokuwa amepewa awali ikaleta jumla ya kiasi cha 700,000. Alifurahi mno. Alimkumbatia Hansi kwa furaha kabla ya kumwachia busu la shavuni. Basi Hansi aliwasindikiza hadi stendi ndani. Alipohakikisha ameshapata gari, akaondoka kurejea nyumbani kwake akiacha gari ile upande wa rembo hao ikiendelea kusubiria abiria. Mule ndani ya gari stories zilikuwa ni Hansi tu. Shumi na Mima walikuwa wakimsifia shoga yao kwa kupata bwana ambaye si mbaili.
Shoga, huyu bwana mwako kiboko yani. Alex pamoja na kufanya kazi BOT hakuwahi kabisa kunipatia 700,000 kwa ajili ya nauli. Akionga sana basi atakupa ni 100,000 tu. Pesa nyingi aliyowahi kunipa ni kunilipia kodi tu 1,000,000. Lakini huyu wako papo hapo katoa 700,000. Na jana tu umesema kwamba 300,000. Mwenzetu. Kama kupata umepata ushindi wewe tu. Alizungumza Shumi kwa sauti ambayo abiria wengine wote ilibidi wakae kimya kuwasikiliza wao. Tena kuna muda waligeuza shingo zao kabisa kuwatazama wao waliokuwa wamekalia siti ya nyuma. Kuna wakati Jamila alikuwa akijisikia kufedheheka sana, lakini hakuwa na namna, ikabidi tu awe mpole. Basi mazungumzo yaliendelea huku na kuwafanya wacheke kwa sauti za juu kwa kugongesha viganja vyao mikono kila ilipokuwa inahitajika kufanya hivyo. Mpaka gari inaondoka bado story ilikuwa ni Hansi tu na vijike vikiwa vinamsifia. Kwa kweli siku hiyo Hansi ndiye alikuwa man of the match kwa binti hao ambao hata miaka 30 walikuwa hawajafikia. Walifanikiwa kuwasili makumbusho jijini Dar es Salaam ikiwa ni saa 4 za usiku. Joyce na Jamila wakaagana na Shumi pamoja na Mima, kisha Joyce akawapatia rafiki zake hao wawili 50,000 50,000. Hapo ndipo alipoachana, ambapo Shumi na Mima wakachukua taksi ya kuwapeleka nyumbani kwao Sinza Mori. Wawili hao wote walikuwa wakiishi Sinza, lakini nyumba na mitaa ilikuwa ni tofauti. Joyce yeye pamoja na Jamila wakachukua taksi na kuwapeleka nyumbani kwao Kinondoni Manyanya ikaanza. Wote wawili walikuwa wameketi siti za nyuma. Shika hii. Joyce alizungumza akiwa anampatia noti mbili za 10,000 10,000 Jamila. Jamila akazipokea huku akishukuru. Uchangamkage na wewe. Yaani kila siku nakwambiaga, sasa umepoza tu kama supu ya nungunungu bwana. Yaani kuna muda mpaka nakaa najisikia aibu kuwa na wewe kule. Yaani upo baridi, hauna hata amshamsha bwana. Alizungumza Shumi akimwachia kichambo Jamila huku akionekana kutokupendezwa kabisa na swala hilo. Jamila alibaki kimya tu kama kawaida yake. Upole ndio ilikuwa ni asili yake. Hakuzoea mapepe na kuzungumza hovyo pasipokuwa na star. Na wala hakuyajua maneno ya kumfanya azungumze hovyo hovyo. Angefanya sasa maskini ili amfurahishe binti huyo mtoto wa bosi wake. Hakufahamu. Hivyo aliendelea kubaki tu kimya. Taksi hiyo ilifanikiwa kufika salama kabisa nje ya nyumba wanaoishi kina Joyce na Jamila. Joyce alifurahi mno baada ya kuona sita za nje wala za ndani zilizokuwa zimewashwa. Alifurahi kwa kuwa hilo lilimaanisha kwamba wazazi wake walikuwa hawajarejea bado. Walishuka baada ya kumlipa dereva wa gari hiyo pesa yake na gari hiyo ikawa imeondoka. Joyce alimtanguliza Jamila mbele huku yeye akiwa anaelekea kwenye kibanda cha kuuza chips kilichokuwa hatua chache kutokea kwenye nyumba yao. Alifika kibanda hicho na kuchukua viazi kisha akaondoka akiwa ameshikilia viazi hivyo vya kukaangwa alivyokuwa amefungiwa kwenye mfuko. Akaelekea ndani ambapo milango ilikuwa ishafunguliwa na Jamila aliyekuwa ametangulia. Akavigawanya viazi hivyo akimwachia Jamila vya kwake kisha akaelekea na viazi vyake chumbani kwake. Baada ya kuhakikisha kwamba mwili wake ameshausafisha kwa maji, alipanda kitandani akiwa amevalia kanga. Aliketi huku pembeni yake ukiwa na vile viazi. Akawa na vila tu kimoja kimoja huku akichezea chezea tu simu yake ambayo ilikuwa katika kinywa cha mkono wake wa kushoto. Akaweka sikioni baada ya kuzipiga namba za Hansi. Ikaanza kuita. Ilichukua muda mrefu sana kabla ya kupokelewa. Ila ikapokelewa. Halo. Mambo hechi. Safi, vipi mmefika salama? Nashukuru, sijui wewe ulibaki salama. Ya, salama tu. Vipi unakula nini? Umejiji kama nakula. Nimesikia mdomo mzito. Nakula viazi hapa. Umepika mwenyewe? Nini? Nipike? Unacheza wewe? Yaani mimi nakupika wapi na wapi? Kwanza kupika kwenyewe sijui. Mwaka wa kunioa inabidi tu utafute mdada wa kazi maana nisikufanyie mashororo bure. Saidia sijui kupika. Kweli. Sasa kwa nini mimi nikuongopea Hansi? Yaani nyumbani hapa tunapikiwa na dada wa kazi tu, sijui hata kuwasha jiko yani. Du, Hansi aliishia kuguna tu. Ndio hivyo. Yaani uzuri wote huo alafu eti niingie jikoni si nitachuja baby. Mimi ukiniambia kuburudisha na kuzalia watoto, yaani hapo ndo penyewe sasa. Haya basi sawa. Huku akiachia moyo mrefu kabla ya kumalizia maneno. Nimechoka hapa, ngoja mimi nilale. Kesho nitakuja huko da, kuna issue fulani hivi nataka tuzungumze. Issue gani tena hiyo? Nitakwambia kesho. Kwa nini sio leo? Kesho nimesema eh. Basi kama ni hivyo kata simu. Kama hutaki kuniambia leo kata simu tu nakwambia. Kata na usinipigie tena. Hansi akakata simu hiyo. Hey, amekata kweli? Mwache tu atanitafuta mwenyewe najua. Alizungumza kisha akaitupia simu kitandani. Akaendelea na kula. Hadi anamaliza kula Hansi akawa amepiga simu.
Akatoa sahani ya chakula kitandani hapo na kuipeleka kwenye vyombo vichafu, kisha akanawisha maji mikono yake. Hadi anaingia kulala bado simu yake haikuonesha kupokea simu kutoka kwa Hans. Aliumia swala hilo, lakini kwa kuwa alianzisha ukijike wake basi ilikuwa ni lazima tu aumalize ukijike wake huo. Usingizi mpaka unamchukua hakuwa amepokea simu ya Hans. Hata asubuhi kulipopambazuka, alipoiwahi simu yake na kuitazama hakukutana na ujumbe wala simu iliyokosekana kutoka kwa Hans. Aliumia, lakini aliendelea kuonesha msimamo wake. Joyce alikuwa amefungua saluni ya kike maeneo ya Kinondoni Mkwajuni. Siku hiyo hakuwa sawa kabisa. Kila alipokifanya kazi alikuwa akifanya kwa kukosea kosea tu. Mabinti wawili aliowaajiri walishangaa sana ile ile na ndipo walipomhoji, lakini hakuonesha kabisa ushirikiano. Aliendelea aliyo huku moyoni mwake akiwa anaomba Hansi ampigie. Maombi yake ni kama vile alikuwa amekubaliwa. Saa 6:30 alasiri simu yake ya mkononi iliyokuwa imewekwa ndani ya mfuko wa suruali yake ya jeans aliyokuwa amevalia mwilini mwake ikaanza kuita. Akaingiza mkono mfukoni na kuitoa simu hiyo. Alipuka kwa furaha na kurukaruka huko akiangalia simu hiyo ambayo ilikuwa ikiendelea kuita. Wenzake walimshangaa sana. Ghafla akaificha furaha hiyo na kuivaa hasira ya bandia kabla ya kuipokea simu hiyo. Akaipokea na kuisogeza karibu na sikio lake. Halo? Umeshindaje? Safi. Alikuwa akijibu kifupi fupi tu. Okay, kama hivyo. Sasa nipo njiani hapa nakuja Dar es Salaam. Tunaweza kuonana? Wapi? Mimi ni mgeni kidogo hapo Dar. Kwa hiyo nakutegemea zaidi wewe ndo ambaye uniambie wapi sehemu safi iliyotulia. Wazo la ngono likajenga katika kichwa cha Joyce kabla ya kuzungumza. Sawa, njoo, umefika wapi? Nakaribia nyuki hapa. He, kumbe, haya, njoo Kinondoni eh. Hata napajua basi. Ngoja nikutumie live location WhatsApp eh. Ah, okay, fanya hivyo bwana. Sawa. Simu ikakatika. Joyce akaiondoa kutokea sikioni mwake. Jamani, hapa mimi nitatoka eh. Tutaonana kesho sawa. Alizungumza kuwaelezea wale dada saluni humo. Walitikia kukubaliana na kauli yake. Akaendelea kusubiri baada ya kumtumia live location Hansi. Mpenzi msikilizaji, unaweza ukawa unajiuliza hii live location ni kitu gani? Basi usiwaze, hapa ndo Simulizi Mix, mbali na burudani pia tunatoa huduma ya elimu kama hizi bana. Hii ni huduma inayosaidia wawili kufikiana bila tabu, hata kama mmojawapo hafahamu sehemu aliyopo mwenzie. Inaonesha njia zote za kupita. Yaani hii inapatikana ndani ya app ya WhatsApp. Ukiingia kwenye WhatsApp ndani ya simu yako, mfungue yule ambaye unataka afike sehemu ulipo. Umeshafanya hivyo eh? Ehe. Haya, hapo sasa kutokea kushoto unakutana vidude vitatu hivi. Cha kwanza ni mic ya kurekodia, pili ni kamera, na tatu ni kidude fulani hivi ambacho kimejikunja kunja tu hivi kama waya hivi. Sasa hicho ndo chenyewe sasa. Ukibofya zitatokea huduma nyingi tu, lakini ndani yake itatokea location. Utabofya, itakuletea sana neno kwamba share live location. Ukibofya ile neno itakuletea idadi ya muda unaotaka kushare naye. Kwa hiyo utaangalia kutoka huko hadi akufikie wewe atakuwa ametumia masaa mangapi, kisha utaseti na kumtumia. Ila kumbuka inatakiwa umewasha data na kuwa online mpaka atakapokuwa amekufikia. Basi baada ya Joyce kufanya hivyo, kweli Hans alifanikiwa kufika hadi pale akiwa yaelekea kama ni saa 10:30 hivi. Akamchukua Joyce kwenye gari na kuanza kuelekea huko Joyce akiwa amepanga mpeleke. Alimpeleka maeneo ya Mikocheni na kumwamuru aegeshe gari katika hoteli kubwa yenye hadhi ya nyota 5. Hans alifunga breki na kusimamisha gari hiyo. Vipi? Akamgeuzia uso wake Joyce kwa kimwachia swali hilo. Hoteli ni hiyo. Joyce alijibu huku akiwa amelazia mgongo wake kwenye gari huku uso wake akiwa ameuelekeza mbele. Hiyo hoteli ya nini tena? Mbona kubwa sana hivyo? Sasa unataka tukutane kwenye gesi za Kajambalani huko mtaani? Kunguni kibao? Aku, mimi sijazoea. Alizungumza Joyce kwa jazba kuliko akimtazama Hansi huku akisahau ya kwamba wiki moja iliyopita alishawahi pelekwa kwenye guest ya buku 3 tu short time na msela mmoja hivi na kupewa show ya kibabe iliyomfanya adate muda mchache baadaye baada ya kukataliwa. Yaani show hiyo ilikuwa ndio tiketi ya kuachana tena ndani ya guest ya buku 3 ambayo kitanda chake hata akiachi kulalamika mwanzo mwisho kilikuwa kinamsaidia kelele zake zisifike mbali. Naona mlishategesha masikio kusikia kuhusu ilikuwaje. Ni kwamba kabla Joyce ya kuonana na Hansi alikuwa na bwana wake ambaye alikuwa anaenda kwa jina la Chuma. Huyo Chuma ni jamaa fulani hivi muhuni, halafu bangi mtu yani, mrefu na mweusi ti kama mpingo. Yaani ni muhuni pima mpaka ukionyeshwa tu kwamba jamaa alikuwa akimdate Joyce unabaki kujiuliza mapenzi ni nini? Basi tu. Kwa nini dunia yetu ya sasa bwana? Iache kama ilivyo. Chuma bwana, historia yake yeye hakuwahi kupenda hata mara moja. Joyce ndiye aliyekuwa mwanamke wake wa kwanza kumpenda.
Hapa tusikilizane kidogo. Naposema kwamba hajawahi kupenda, tofautisha na hajawahi kufanya mapenzi eh? Hizo mambo amewahi piga tena sana tu, na ndio sababu iliyomfanya Joyce azimike kwa mshikaji. Ni usiku mmoja Joyce alipokuwa akitoka klabu, siku hiyo alikuwa yuko mwenyewe. Kufika mitaa karibia na maskani ya Chuma maeneo ya Kijitonyama huko, wauni akampiga mkono kisha akaondoka na zaga zake zote ikiwemo simu pamoja na pesa. Katika kulialia ndipo Chuma mwenyewe akatokea, ambaye na yeye alikuwa akitokea kwenye harakati zinazofanana hizo hizo alizokuwa amefanyiwa Joyce. Kwa kuwa ilikuwa ni usiku, akampeleka kitoni kwake. Hapo ndipo alipochezea bakora za kufa mtu. Kwa kuwa zilikuwa ni bakora za kulazimishwa, awali alikuwa amechukia, lakini kadri bakora zilivyokuwa zinazidi kuingia ndivyo alivyokuwa na yeye akisikia moto fresh. Basi tangia hapo Joyce akamkubali mshikaji, maana alifikisha bakora kule wenzake wa nyuma hakuwahi kabisa kumfikisha. Ukichanganya na unyama fulani hivi aliokuwa nao ndio kabisa yani. Yaani jamaa alikuwa akipeleka bakora kama kesho hataki tena. Lakini kumbe ndivyo Joyce alivyokuwa akipenda bwana. Na hakuwahi kumpata mtu wa hivyo. Basi muhuni ikamdondokea nafasi hiyo. Muhuni alikuja kukasirika baada ya kusikia demu wake cha wote. Japo alimpenda Joyce na kumfanya kuwa mwanamke wa kwanza kumpenda, lakini kusikia hivyo ilimuuma sana. Ona sasa, yani pamoja na uhuni wake wote, lakini eti aliogopa kufa na ukimwi. Ndo hapo alipompeleka kwenye gesti ya buku tatu na kumtembezea mkongoto wa kufa mtu mpaka Joyce akasahau wigi lake ndani humo humo yani. Na ndo ukawa mwisho wa kuvaa mawigi. Chuma alikuwa na msimamo bwana. Maana baada ya show hiyo tu ya maagano ambayo alidhamiria kabisa kutengua nyonga za Joyce, hakumtaka tena. Hata Joyce alipojilizaliza tu na kuomba kwamba aendelee, jamaa alimkataa mchana kweupe na kumwambia kwamba akimlazimisha atamletea wahuni geto amshughulikie. Joyce ndipo akaendelea kuwa mwenyewe hadi alipokutana na Hansi kule kwenye basi. Kwa nini alisema kwamba nataka tuonane hotelini nani? Hakuna sehemu nyingine ambako tunaweza kuona zaidi hotelini? Hansi alimkazia macho kumuuliza Joyce, huku safari akionekana kuwa serious, maana hata ule upole usoni mwake ulimpotea. Joyce alishangaa. Kwa hiyo hutaki kukutana na mimi? Kwani hapa nipo na nani? Hansi. Hansi alibaki kimya tu akiwa anamtazama kwa uso uliokunjamana. Sekunde chache baadaye akaufungua uso wake kisha akaachia pumzi kwa nguvu, akiguza uso wake kwa mbele. Joyce akaita. Joyce aligandisha uso wake kumtazama pasipo kuitika. Hans akaanza kuzungumza. Nimekuja hapa kwa lengo moja tu na si jingine. Nimekuja hapa kwa ajili ya kutangaza ndoa. Akasita kuendelea kuzungumza. Joyce akaachia tabasamu. Hans alimgeuzia uso wake na kumtazama, akaendelea. Naona kama nakusumbua, siku mbili hizi umekuwa mkali sana kwangu. Okay, anyway, na kuahidi kwamba baada ya leo hutaona nakusumbua tena. Joyce akakaza uso wake kumtazama. Hans akaendelea. Kuna mtu nimemwona nafaa sana kuwa mke wangu. Hivyo nahitaji sana msaada kutoka kwako. Akanyamaza na kubaki amegandisha uso wake kumtazama Joyce. Joyce mapigo ya moyo wake akaanza kumwenda mbio kuelekea, akaonyesha kutoelewa kabisa alichokuwa anakizungumza Hans. Hans akaendelea. Kati ya rafiki zako waliokuja nao kule Bagamoyo, mmojawapo ameingia ndani ya moyo wangu. Joyce alishtuka, akayatoa macho pima akimtazama Hans na hisia za kulia si kulia, kucheka si kucheka zikamzunguka. Hans, unasemaje? Akahoji. Nimempenda mmoja wa rafiki zako, nahitaji sana unisaidie. Hans, na mimi je? Wewe nini? Kwani mimi sio mpenzi wako? Mpenzi wangu? Nilishawahi kutamkia neno la kimapenzi? Haya, achana na neno. Nilishawahi kugusa hata maungo yako ya siri wewe? Nilishawahi kukisi shavuni? Labda nikwambie kitu Joyce. Mimi sio mtu ambaye nikimuona tu msichana lazima nipite naye. No, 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 no. Mimi ni mtu wa kuzungumza sana moyo wangu. Na ndio maana hata nilivyokuona wewe japo ni mzuri mwenye kila sifa, lakini haukuwa chaguo la kuwa mke wangu. Hans, kwa nini? Mimi nakupenda na rafiki zangu wote wanajua kwamba wewe ni mtu wangu na tulishakutana kimwili, eh? Nitawaambiaje ili wanielewe sasa mimi? Kwa nini Hans? Alizungumza kwa uchungu kweli kweli akitoka na machozi. Hapana, hupaswi kulia. Unachotakiwa ni kueleza ukweli tu. Ukweli umweka mtu huru. Naomba unifikishie salamu zangu. Nampenda sana yule binti kwa sababu ni mnyenyekevu, mpole na anajali sana. Kama nakumbuka kuna muda alikuwa anakubonyeza pale ulipokuwa unaambia wenzako waagize tu pesa nitalipa mimi, lakini sijui hukusikia, sijui hukumuelewa. Hata nilipokupa 700,000 yeye nilimuona akiwa amechukia sana, ila alishindwa tu kukuambia.
Mpaka nilikuwa nashangaa kwamba mmemtoa wapi, mbona yeye tabia zake haziendani kabisa na nyinyi? Mmemtoa wapi? Yule ni asigeli wa nyumbani. Nilitoka naye tu ili asinishtukie nyumbani. Naomba nifikishe salamu zangu. Nahitaji kumuoa. Hapana. Hapana, siwezi Hansi. Sina moyo huo. Yaani mwanaume ninayempenda mimi nimsaidie amuoe mwanamke mwingine? Hapana. Kama uwezi basi nitamfuata mwenyewe tu nimueleze hisia zangu. Wewe sio mke wa kuwekwa ndani. Ni mzuri ndio. Una kila sifa za muonekano wa kulala na mwanaume yeyote yule mwenye pesa zake tu. Akakugeuza vile anavyotaka kisha akakuacha. Lakini sifa ya kuolewa wewe huna. Kwanza hujui kupika. Sasa nikikuoa nitakula wapi mimi? Kwa nini ajili ya usingeli wakati nimeoa? Pili, una matumizi makubwa sana. Yaani kwa mara moja tu umenikwarua milioni 1. Je, nikikuweka ndani na kuaje? Si ndio hapo utakuta milioni 100 kabisa kwa wiki? Hapana. Wewe ni mzuri ndio. Na nafsi yangu ilikupenda mno siku ya kwanza tu kukuona, lakini ndio hivyo tena unifai. Ndio maana sijakuomba chochote katika mwili wako, japo uwezo wa kufanya hivyo nao. Hansi, nisamehe, nitajirekebisha. Huku akiendelea kulia. Hapana. Jielekeze nyumbani kusindikize. Joyce alipoona Hansi yuko serious akaamua ashuke kwenye gari kwa ghadhabu kweli kweli na kubamiza mlango kwa nguvu. Akaelekea bajini na kukodi. Safari ya kurudi nyumbani kwao ikiwa tayari giza lilikuwa limeshaingia ikaanza. Kwa kuwa ile live location aliyokuwa ametumiwa Hansi kutoka katika simu ya Joyce ilikuwa haijaisha, hivyo akaitumia hiyo hiyo kumfuatilia. Alifika hadi nyumbani kwao alipomuona akizama. Hansi akaondoka. Joyce usiku wa siku hiyo alikuwa ni wakilio tu. Hansi bwana kuchelewa, aliamua mfuate Jamila na kumweleza kila kitu. Japo awali Jamila alileta kipingamizi akidai kwamba anamuogopa Joyce, Hansi alimueleza kila kitu. Taratibu zote zikafuata kupitia wazazi wa Joyce wakisaidia kumfikisha Hansi kwa wazazi wa Jamila. Mahali ikatolewa na bila kuchelewa ndoa takatifu ikafungwa. Hansi akawa mume wa Jamila na Jamila akawa mke wa Hans. Hansi yule aliyekuwa kizani kwamba ni shemeji yake. Joyce alibaki mtaani pamoja na uzuri wake wote kumshinda hata Jamila, lakini hakuipata ndoa na Hansi. Unajua ni kwa nini? Unajua utasema kwamba ndoa inapangwa na Mungu, eh? Hapana. Hata sisi binadamu wenyewe tunachangia sana ndoa hiyo inayopangwa na Mungu kutimia. Unajua tunachangiaje? Kwa kuwa wenye tabia njema na kutoonyesha tabia chafu kwa yeyote yule. Mimi naweka maiki pembeni, nikiendelea kusimulia basi nahisi chumvi zitakuwa ndo nyingi kuliko utamu ambao nilikuwa nimekusudia. Naamini kwamba kuna kitu umejifunza. Au niendelee? Niendelee? Hapana bana. Ngoja niishie hapo. Basi nitumie nafasi hii kukutambulisha YouTube channel mpya kutoka hapa Simulizi Mix Entertainment inayoitwa Simulizi Fupi. Hiyo ni maalum kwa ajili ya simulizi fupi tu, yani ambayo itakuwa inaanza mwanzo mpaka mwisho kabisa ndani ya video moja. Hebu fikiria hiyo burudani bwana. Cha kufanya wewe tu subscribe sasa hivi channel iitwayo Simulizi Fupi, halafu kama mkawa burudani tu. Lakini pia hakikisha umesubscribe YouTube channel Simulizi Mix, maana hiyo ndo babu kubwa yenyewe kwa burudani za kukata na shoka. Na pia usisahau kuwajuza na wengine kuhusu channel mpya Simulizi Fupi, na waambie kwamba wahakikishe kwamba wamesubscribe. Umejifunza nini? Dondosha comment yako hapo chini. Bila kusahau kwamba mtunzi wa Simulizi Fupi anaitwa Bwana Hansi Masirini. Mimi director inahakikisha umesubscribe YouTube channel ya Simulizi Mix kuendelea kuburudika na simulizi nyingi na nzuri kweli kweli kutokea hapa Simulizi Mix Entertainment. Tukutane katika simulizi nyingine fupi ijayo. Bye bye. Na pia usahau kushare ili watu wengi wapate kujifunza kupitia simulizi hii, hasa madada ambao wanajiona kwamba kwa uzuri wao basi wanaweza kumuendesha kila mtu anayemtaka. Uzaniavyo ndivyo, kumbe sivyo.